Mkurugenzi, na niseme kupitia hapa kwa maana ya mkoa mzima, kwa hospitali, zahanati, vituo vya afya, mimi naomba niwape mwezi, maana najua mna vitu vingi, niwape mwezi ili kila mkurugenzi aniletee kitabu ya kila kifaa kilicholetwa katika eneo la kutolea huduma. Nakala itakuwa hapa kwenye kituo husika, nakala moja kwa mkuu wa wilaya, nakala moja ofisi ya mkurugenzi, nakala moja ofisi ya nani? Ya mkuu wa mkoa. Lengo ni nini? Wote tubanane katika kutunza vifaa hivi. Vifaa vinavyotoa huduma ya afya ni ghali sana, lakini na nyinyi wenyewe mlioko kwenye kituo niwaombe sana, yaani uzalendo wenu namba moja ni kutunza haya majengo na vifaa vilivyokuwepo, ili na sisi vitutunze. Haya majengo haya ni yetu sote, wala hajalengwa mtu mwingine yoyote, ni sisi tuliokuwepo hapa na wengine, maanake hujui siku wala saa. Uongo kweli? Jambo lingine ambalo hatufanyi vizuri kwenye afya ni tiba ya wazee. Kuna wazee ambao tukishawapitisha kwenye vikao vyetu huko, orodha zake zile zinatakiwa ziwemo kwenye hospitali, vituo vya afya, tuwape kadi, na wakija hapa wakute wana chumba chao. Maana hii ni hospitali, ni kubwa, ina vyumba vingi. Wakute wana dirisha lao, wakute wana mtu ambaye anawasikiliza kwa upendo mkubwa wazee wetu wale. Mmeweka na lebo kubwa kabisa. Na wakikaa hapa tuweke hata mpango bora, akifika angalau anakaribishwa na maziwa na maji ya kunywa na chai. Wamefanya kazi kubwa kuendeleza taifa hili. Kama wamefikia uzeeni sasa tuwalee, na sisi wenyewe tukijijua tunaelekea huko. Kwa hiyo sio kila hela tutakayozalisha katika hospitali zetu iende kwenye maendeleo tu. Maendeleo mbona makubwa yameshafanywa na serikali. Tuwe tunatenga fungu fulani kwa ajili ya kushughulika na magonjwa ya wazee, na yanajulikana.